Naitwa Mwalimu Genoveva Gerard Chuchuma, ni afisa elimu sekondari wa halmashauri ya Misungwi. Niko hapa kueleza tukio ambalo tumefanikiwa leo kupokea wageni kutoka mkoa wa Geita na halmashauri zake. Wenzetu wa Geita wametutembelea kwa ajili ya kujifunza kutoka kwetu na wametaka kujifunza maalum kutoka kwenye elimu na ndani ya elimu wamehitaji kupata kujua mafanikio yetu katika sekta ya taaluma na michezo. Kwa hiyo, kwa nini wamechagua Misungwi? Wamechagua Misungwi kwa sababu katika miaka 3 iliyopita tumekuwa na maendeleo chanya katika upande wa elimu, kwa maana kwamba watoto wetu kitaaluma wameendelea kufanya vizuri na wameendelea kufanya vizuri katika maeneo ya kwamba tumepunguza kwa asilimia kubwa wanafunzi wanaopata divisheni 0 na tumeongeza kwa asilimia zaidi ya 50 wanafunzi wanaopata divisheni 1 mpaka divisheni 3. Ninaweza kusema kwamba tumekuwa na mchakato mingi katika kufikia mafanikio hayo, lakini kubwa ni ushirikiano kati yetu sisi watu tunaosimamia elimu katika ngazi ya halmashauri, lakini kuanzia ngazi ya mkoa. Lakini tumepata mafanikio hayo makubwa pia kutokana na ushirikiano uliopo baina yetu sisi na viongozi katika ngazi ya wilaya, kwa maana ya mkuu wa wilaya, mkurugenzi na wakuu wengine wa idara, kwa mshikamano ambao tumekuwa nao. Na mshikamano huu umezaliwa na viongozi wetu wanaotusimamia katika ngazi ya mkoa, kwa maana ya mkuu wa mkoa, katibu tawala mkoa na ofisi ya elimu ya mkoa kwa maana ya afisa elimu wa mkoa na wasaidizi wake wote kutoka idara ya elimu ngazi ya mkoa. Tumekuwa na ufuatiliaji wa pamoja kuanzia ngazi ya mkoa kuja katika ngazi ya halmashauri, lakini pia tumekuwa na vikao vya mara kwa mara kati yetu sisi watu wa elimu na wenzetu katika ngazi ya shule na kwa pamoja na maafisa elimu kata. Mambo hayo kwa pamoja yote yametuwezesha kufikia malengo yetu ambayo tumekuwa tukijiwekea, vikao vya mara kwa mara, ushirikishwaji wa wazazi, na tumekuwa tukithamini mchango wa mdau mmoja mmoja katika kufikia malengo yale ambayo tumekuwa tumejiwekea. Wenzetu Geita pia wamekuja na kutaka kusikia kwamba Misungwi tunawezaje kwa habari ya kuhamasisha wazazi kuchangia chakula. Tumekuwa na shuhuda kadhaa kutoka kwa wakuu wa shule ambao wamekuwa nasi katika kikao kile na wameeleza namna ambavyo wanafanya kazi kwa kushirikiana pamoja na viongozi katika ngazi ya serikali ya mtaa, katika serikali ya kijiji, kuja katika ngazi ya viongozi wote walioko katika kata, wakifanya kazi pamoja na waheshimiwa madiwani na wazazi kwa ujumla, ambapo mwitikio umekuwa chanya katika eneo la uchangiaji wa chakula shuleni. Shule ya sekondari Mwaniko imetoa ushuhuda kwamba wanafunzi wote wanapata chakula pale shuleni kuanzia kidato cha kwanza mpaka kidato cha nne. Lakini tuna shule ya sekondari ya Imee Milembe ambayo tuliwaalika, na wao wametoa ushuhuda wao kwamba wazazi wanaitikia katika asilimia za kutosha na wanafunzi wote wanapata chakula shuleni. Kwa hiyo katika kupitia kikao kile, na mimi leo nazungumza hapa na naomba niwapongeze sana wazazi ndani ya halmashauri yetu ya Misungwi kwa hatua ambazo wanazichukua.
Mimi naitwa Mwalimu Jumanne K Yasini, afisa elimu sekondari wilaya Mbogwe kutoka mkoa wa Geita. Kilichotufanya tushawishike kuja mkoa wa Mwanza na baadhi ya halmashauri zake ilikuwa ni hasa mafanikio walionayo kwenye matokeo ya kitaaluma na michezo. Kwa miaka isiyopungua 3 wamekuwa wakiongoza kitaaluma, lakini vile vile hata kwenye michezo. Sasa sisi kama sehemu iliyokuwa Mwanza, kabla hapo Geita ilitoka Mwanza, tukaona tukijilinganisha nao hatuna sababu ya kutoa kujua nini siri ya mafanikio yao. Kwa hiyo kilichotuleta hasa ni kuja kuona ni nini hasa chanzo cha mafanikio walioyafikia mpaka kuongoza kitaaluma na kimichezo.
Kwa ufupi, baada ya kufika hapa kweli tumejifunza mambo mengi, lakini hasa ya msingi ni yanafanana, lakini wao wanafanya kwa msisitizo mkubwa sana swala la ufuatiliaji wa kitaaluma na kuweka malengo na baadaye kuyasimamia. Hilo nalo nimeona ndio kitu hasa cha msingi ambacho tumejifunza mimi na wenzangu. Swala la michezo, wana utaratibu wa kuweka vitaru. Vile vitaru vinawasaidia sana. Nadhani na sisi tulichukulia hilo, mwaka kesho tunaweza tukawa kwenye nafasi ambayo sio kama hii tulionayo. Kwa ufupi ni kwamba kuna mambo ya msingi tumejifunza ambayo tunaamini tukaenda kuyafanyia practice, kwa maana kuyafanyia kwa vitendo, tutakuja tukiwa ni watu wengine tena kwa mwaka unaofuata. Ya, swala la kujifunza ni swala la msingi. Unajua jambo ambalo kwako unaliona kwamba linakuwa gumu, ukiona kwa mwenzio linafanikiwa, ni vizuri kwenda kuliona na ukalitekeleza kwa kadri utakavyopata mafunzo kutoka kwenye eneo husika. Kwa swala la kujifunza ni la msingi sana, na si lazima iwe Mwanza tu, hata mahali pengine ambapo mtu anaweza kaona kwamba anaweza kafika kuna jambo jipya au la msingi anataka kujifunze, ni vizuri ziara hizi za mafunzo zikawa zipo kwenye taasisi zetu za serikali.
Naitwa Mwalimu Stelina Mbehoma, ni afisa elimu wa halmashauri ya Bukombe mkoani Geita. Tumefika halmashauri ya wilaya ya Misungwi kwa ajili ya kujifunza namna ya kuboresha taaluma pamoja na michezo. Katika taaluma tumejifunza mambo mengi mazuri kutoka kwa timu ya Misungwi inayosimamia elimu. Tumejifunza namna ambavyo wameweka mikakati ya kusimamia taaluma katika shule zote za msingi na sekondari. Tumeona kwamba wao baada ya matokeo tu ya mtihani ya kitaifa wanafanya tathmini ya kina ambayo wanachambua ufaulu wa masomo pamoja na wajumla katika shule. Baada ya hapo wanafanya tathmini ya masomo moja moja, wanaangalia changamoto zimejitokeza wapi na wanaweka utaratibu na mikakati ya kutatua zile changamoto. Kwa hiyo tumejifunza pale, mimi binafsi nimejifunza kwamba tukishaweka malengo na mikakati ni lazima kufuatilia kwenye shule utekelezaji wa kila mmoja. Binafsi natoa wito kwa halmashauri zingine ambazo utendaji wao na pengine taaluma haiko vizuri, wachukue jukumu la kwenda kwenye halmashauri ambazo zinafanya vizuri kujifunza namna ya usimamizi na uendeshaji wa taaluma katika halmashauri zao. Kwa uhakika naamini watamuvu kutoka pale walipo kwa sasa na kwenda mahali pengine pazuri zaidi.